Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dar es Salaam Young Africa bingwa mara tatu mfululizo msimu huu, kwa maana alitoa ubingwa wake pale Manungu Turiani mkoani Morogoro baada ya kuitandika Mtibwa Sugar bao 3-1. Hivyo Dar es Salaam Young Africa mabingwa mara 30 wa historia tangu kuundwa kwa klabu hiyo. Lakini pia wengi wamempa maua kocha Miguel Gamondi ambaye amekisuka vema kikosi hicho na kuwa tishio ndani ya msimu huu, akiwapa faida wananchi, akiwapa ubingwa wao wa tatu mfululizo, lakini pia ubingwa wa 30 katika historia ya klabu hiyo. Lakini pia kaipeleka robo finali ya mabingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africa ambayo imekuwa tishio hadi kuogopeka na baadhi ya vilabu nchini Tanzania, lakini pia na nje, kwa maana ya Afrika nzima kuiogopa klabu ya Dar es Salaam Young Africa pindi wanapokutana. Lakini pia ukiachana na hilo, goalkeeper wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra amekuwa ni goalkeeper mwenye mwendelezo mzuri, goalkeeper ambaye amekuwa akicheza kwa hali ya juu na kuweza kuondoa hatari zote ambazo zimekuwa zikitokea katika lango lake. Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka yeye amempa maua yake goalkeeper klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Jemedari anasema katika kipindi cha miaka 10 hajawahi kuona mlinda mlango mwenye ubora kama Djigui Diarra. Unapaswa kuwa mkweli kwenye jambo ambalo linataka ukweli. Diarra amekuwa kipa bora mbele ya Aishi Manula. Watu wajue nikisema hiki sio kwa sababu na kuchukia, bali namaanisha, ameongeza Jemedari Saidi akisema tangu miaka 10, kwa kipindi cha miaka 10 hajawahi kumuona golikipa mwenye ubora zaidi ya Djigui Diarra ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo ni golikipa ambaye anampa maua yake, ameappreciate kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha golikipa Djigui Diarra wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na jana golikipa huyo kaipa ubingwa Dar es Salaam Young Africa ubingwa wa 30 katika historia, lakini pia ubingwa wa tatu mfululizo msimu huu 2023 2024. Tuandikie maoni yako, nani hasa mchezaji bora klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mafanikio ambayo ameyapata hasa kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania Bara, nani hasa unamwona alikuwa msaada mkubwa zaidi ya wenzake pale klabuni? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.